Jambo wandugu wapenzi, Yoane 1:14 inasema amejaa neema na kweli. Bwana Yesu alikuwa na usawa mkamilifu wa neema na kweli. Aliwaonyeshea watu wasiostahili neema yake. Alifanya hivi kwa sababu Mungu ni mapendo na Yesu ni Mungu. Aliwaonyeshea watu kweli vile vile, hata watu hawakutaka wala kufurahi kusikia kweli na haki ya maneno. Alivyofanya hivi kwa sababu Mungu ni nuru na Yesu ni Mungu. Haitoshi tu kusema alikuwa na usawa wa neema na kweli, kupita ile amejaa neema na kweli. Ni kusema yeye daima alionyesha neema na kweli mara moja. Mfano mmoja ni wakati mwanamke alipokamatwa na dhambi uzini kwa Yohane sura 8. Kwa neema yake Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Na kwa kweli yake akamwambia, kwenda usifanye dhambi tena. Mungu mwenyewe tu angeweza kuwa na mchanganyiko huu wa neema na kweli. Kwa sababu hii tunasoma kwa shairi, tukatazama utukufu wake kama wa mwana pekee akitoka Baba. Sasa mawazo. Kwa maisha yetu tunastahili hukumu. Ni kweli kabisa, lakini tumepata neema. Mungu ashukuriwe kwa mwana wake wa pekee aliye amejaa tele neema na kweli. Amina.